Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya kwanza ya Majilio mwaka B, mwaka wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika hii ya kwanza ya Majilio inatualika kuwa macho, kukesha na kuomba. Kanisa linatualika kila mara na linatupa nafasi ya kutafakari, kuwa macho, kukesha na kuomba, kwa maana hatujui ni siku gani wala saa gani atakapokuja Mwokozi wetu kutoa hukumu ya haki kwa namna kila mmoja alivyojishughulisha katika kuishuhudia imani yake awapo hapa duniani. Katika Dominika leo tuombe neema ya kujiandaa vyema katika kumpokea Kristo atakayezaliwa kwetu na tumruhusu atawale maisha yetu yote. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukumbushe daima ufupi wa maisha yetu ya hapa duniani ili tuwe daima macho katika kusali na kutenda mema, ili atakapokuja tena katika siku na saa tusiyoijua atukute tupo tayari kumlaki na kuingia mbinguni. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 63 aya ya 16 hadi ya 17 na sura ya 64 aya ya kwanza aya ya 4 hadi ya 8.
Wewe Bwana ndiwe Baba yetu, mkombozi wetu tangu milele ndilo jina lako. E Bwana, mbona umetukosesha njia zako, ukatufanyiza kuwa na mioyo migumu hata tusikuogope? Urudi kwa ajili ya watumishi wako, kabila za urithi wako. Laiti ungepasua mbingu na kushuka, ili milima iteteme mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia, wala hawakufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda. Watu wale wakumbukao katika njia zako. Tazama, ulikuwa na hasira, nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi, nasi je, tutaokolewa? Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Tena hapana aliitiaye jina lako ajitahidie akushike, kwa kuwa umetuficha uso wako, nawe umetukomesha kwa ajili ya maovu yetu. Lakini sasa, e Bwana, wewe ubaba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 9.
Ndugu zangu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Injili ni Injili ya Mwinjili Marko sura ya 13 aya 33 hadi 37. Karibuni tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako ee Bwana. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni, au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi, au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Neno la Bwana. Sifa kwako, ee Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni Dominika ya kwanza ya Majilio mwaka B, mwaka wa Kanisa, na leo tunaanza rasmi kipindi cha Majilio. Dominika iliyopita tulimaliza mwaka A wa kiliturujia kwa kuadhimisha sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, na kwa Dominika hii ya kwanza ya Majilio tunaanza mwaka mpya wa kiliturujia, mwaka B wa Kanisa. Wapendwa wa taifa la Mungu, tunapoanza kipindi hiki cha Majilio ni vema tukatambua Majilio ni nini na kipindi hiki kinatutaka nini. Majilio ni moja kati ya vipindi vya mwaka wa Kanisa, na neno Majilio limetokana na neno la Kilatini Adventus likimaanisha ujio. Katika tamaduni za Kigiriki, huu ulikuwa ni ujio wa mfalme, ambaye mfalme huyu aliutembelea mji, na hivyo watu walipaswa kujiandaa vizuri katika kumpokea mfalme huyo ajapo. Wakristo baadaye walichukua neno hili kutoka kwa wapagani kumaanisha ujio wa Mungu duniani, Mungu aliyejifunua katika nafsi ya mwanaye Yesu Kristo, na hivyo ni kipindi maalum cha matayarisho. Kipindi hiki cha matayarisho ya ujio wake kikajulikana kama Majilio. Mama Kanisa ametupatia sote kipindi hiki cha matayarisho hasa ya kiroho kabla ya kusherekea sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki cha Majilio kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza huanza na Dominika ya kwanza ya Majilio na huishia tarehe 16 Disemba, ambapo katika sehemu hii kanisa linatualika kutafakari juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja katika utukufu wake kuwahukumu wazima na wafu, kama tunavyofundishwa na kukiri katika kanuni ya imani yetu. Sehemu ya pili huanza tarehe 17 Disemba hadi tarehe 24 Disemba. Masomo ya sehemu hii ya pili yanatuongoza kutafakari juu ya ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa ni maandalizi ya sikukuu ya kuzaliwa kwake Kristo, Mungu anayetoa mwili na kukaa kwetu. Katika kipindi hiki cha Majilio kuna alama mbalimbali zinazotumika, na moja ya alama hizi ni taji na mishumaa ya Majilio. Katika kipindi cha Majilio tunatafakarishwa na taji ya Majilio ambayo ndani yake kuna mishumaa minne, na kila mshumaa mmoja unawakilisha juma moja katika kipindi cha Majilio. Mishumaa mitatu ni ya rangi ya urujuani na mshumaa mmoja ni rangi ya waridi. Rangi ya urujuani huwakilisha utawala, huwakilisha ukuu, ufalme, na ni rangi pia ya majuto. Rangi hii, ndugu zangu, itukumbushe ujio wa ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia itukumbushe kuwa ni kipindi cha kufanya majuto kamili tunapongojea kuzaliwa kwa Bwana wetu. Taji ya duara imezunguka mishumaa yetu kuonesha upendo wa Mungu kwa wanadamu, upendo usio na mipaka. Taji hii imeandaliwa kwa majani mabichi ya kijani, ikionyesha kuwa Kristo atakayezaliwa kwetu ni asili ya uhai na matumaini yetu. Wapendwa wa taifa la Mungu, Katika Dominika ya kwanza utawashwa mshumaa wa kwanza, yaani mshumaa wa Nabii Isaya. Nabii Isaya ni mmoja wa manabii waliotabiri kuja kwake Yesu. Ni nabii wa matumaini kwamba Mungu hajawasahau watu wake, atatimiza ahadi ya kuwaletea mkombozi, yaani Emanueli, Mungu pamoja nasi. Katika Dominika ya pili ya Majilio utawashwa mshumaa wa Yohane Mbatizaji, tukitambua kuwa Yohane Mbatizaji alikuwa mtangulizi mnyenyekevu wa Masia na akamtambulisha Kristo kwa watu. Tunaalikwa kwa unyenyekevu kuwa daima watambulishi wa Kristo kwa wengine, kwa maneno na kwa matendo yetu mema. Katika Dominika ya tatu ya Majilio, mshumaa wa Mtakatifu Yosefu utawashwa. Mshumaa huu una rangi ya waridi au pinki, ikiwakilisha furaha ya kuwa nusu ya maandalizi yetu ya kumpokea Kristu imemalizika. Rangi ya waridi ni urujuani iliyofifia, ikitukumbusha kuwa huzuni na majuto yetu yanafifia na kurejea kwa furaha iliyopotezwa na dhambi zetu. Katika Dominika ya nne ya Majilio, mshumaa wa Bikira Maria huwashwa. Nao ni mshumaa wa upendo, upendo wa Mungu kwa wanadamu, ambapo Mungu katika nafsi ya mwanaye mpendwa Yesu Kristu anashuka kutoka mbinguni na kuja kumkomboa mwanadamu. Mama yetu Bikira Maria anakubali kutekeleza mpango huo wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu utimilike kupitia yeye. Hivyo ndugu zangu, katika kipindi hiki cha Majilio, Mwenyezi Mungu atusaidie sote tunaposafiri katika tafakari zetu. Tuandae vyema mioyo yetu ili Kristo apate nafasi ya kuzaliwa ndani ya mioyo yetu. Katika masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza ni kitabu cha Nabii Isaya sura ya 63 aya ya 16 hadi 17 na sura ya 64 aya ya kwanza na aya ya 4 hadi ya 8. Katika somo hili la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya linatusimulia kwamba Waisraeli mara baada ya kurudi kutoka utumwani Babeli, kwa mara ya kwanza walitambua kuwa wanaye baba mmoja, naye ni Mungu aliyewakomboa kutoka utumwani, na hivyo kwake wanaomba msamaha na wanatumaini msaada kutoka kwake. Wanatambua kuwa bila Mungu wasingeweza kutoka katika mateso na mahangaiko waliokuwa wanayapitia wakiwa utumwani Babeli. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mafundisho manne ya kujifunza. Jambo la kwanza, Mungu ni baba yetu mwema na mwenye huruma. Taifa la Israeli walikuwa ni taifa teule la Mungu. Walifanya agano na Mungu na walipewa amri ili ziwe kama katiba na mwongozo wao wa namna njema ya kuishi kati yao wao kwa wao na kati yao na Mungu. Historia yao inasadifu upendo mkubwa aliokuwa nao Mungu kwao. Mungu aliwachagua sio kwa sababu walikuwa wengi kuliko wengine, wala si kwa sababu walikuwa wema sana, bali ni kwa sababu ya upendo na huruma kubwa ya Mungu kwao. Walipoanguka bado Mungu aliwaadhibu na kuwarudisha tena kwa sababu aliwapenda upeo. Ndugu zangu, Mungu wetu ni mwenye huruma na neema. Anatuhurumia hata katika madhaifu na dhambi zetu kwa sababu anatupenda sana. Sio kwamba tunastahili kwa zawadi na baraka nyingi anazotukirimia kila kukicha, ni kwa sababu anatupenda sana. Sisi tunapaswa kujibu upendo huo wa Mungu kwa kumpenda yeye na kuwapenda wenzetu bila kikomo, kwa kuhurumia wengine kama anavyotuhurumia sisi, kwa kuwajali wengine kama anavyotujali sisi, kwa kuwabariki wengine kama anavyotubariki sisi. Kipindi hiki cha Majilio kitukumbushe wema na huruma ya Mungu kwetu, anayeamua kuja na kukaa kati yetu sisi wa dhambi, na hivi nasi tuwe na wema na huruma kwa wengine. Tukubali kujishusha na kukaa na wengine vile kama Mwenyezi Mungu alivyokubali kushuka na kukaa nasi. Jambo la pili, daima Mungu wetu anatukumbuka, lakini sisi mara kwa mara tunamsahau. Nabii Isaya anaeleza jinsi taifa la Israeli mara kadhaa walivyomsahau Mwenyezi Mungu na kuanguka katika dhambi. Walipokosa uaminifu kwa Mungu na kuadhibiwa kwenda utumwani. Haya yote Mungu alifanya tena kwa kuwa aliwapenda upeo. Hata hivyo, Licha ya makosa, dhambi, udhaifu na kutokuwa waaminifu, Mungu aliendelea kuwakumbuka na kuwapenda. Kubwa zaidi, anatimiza ahadi ya kumleta mkombozi, Masia Bwana wetu Yesu Kristu aliyetabiriwa na manabii. Ndugu zangu, mara nyingi Mungu anatukumbuka tunapomlilia katika shida na katika mahangaiko yetu. Lakini mara baada ya kutukumbuka na kutubariki, huenda tunasahau na kurudi tena katika dhambi. Mungu wetu hachoki kutukumbuka, hachoki kutubariki, hachoki kututafuta. Sisi tunaalikwa katika kipindi hiki cha Majilio kujiandaa vyema kiroho ili tuweze kunufaika na matunda ya Kristo atakayezaliwa katikati yetu, akidhihirisha upendo wa Mungu anayetukumbuka katika shida na mahangaiko yetu. Tunaalikwa kutokumsahau Mungu hasa pale anapotubariki, pale anapotukumbuka katika shida na mahangaiko yetu. Tumshukuru Mungu katika hali zote, katika shida na katika raha zetu, katika changamoto na katika magumu yetu, bado Mungu anatupenda na anatukumbuka. Jambo la tatu, dhambi na vilema vyake vinatufanya kuwa watumwa na kwenda mbali na Mwenyezi Mungu. Taifa la Israeli walipelekwa utumwani mara nyingi sana, na hata hekalu lao lilibomolewa vibaya na Mfalme Nebukadneza, mfalme wa Babiloni. Walipoteza nchi ya ahadi na wakawa mateka huko Babiloni. Hii yote ni kwa sababu ya dhambi na kukosa utii kwa amri za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mara kadhaa tunakuwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi na udhaifu wetu. Tunajitenga na upendo wa Mungu kwa kutokuwa waaminifu katika agano tulilofanya na Mungu. Tunapokataa kupokea sakramenti za kanisa, tunajitenga mbali na Mungu. Tunaposhindwa kusoma na kutafakari neno la Mungu, tunajitenga na Mungu wetu. Tunapokosa muda wa kuongea na Mungu kwa sala, tunajitenga na kukaa mbali na Mungu. Na hapo tunampa nafasi shetani atutawale. Majilio hii iwe kipindi cha kujiweka karibu zaidi na Mungu kila mmoja wetu, ili tufaidi neema na baraka za Kristu atakayezaliwa kwetu. Jambo la nne, tumruhusu Kristu atakayezaliwa kwetu afanye mabadiliko ndani mwetu. Nabii Isaya anaeleza taifa la Israeli wanavyokiri kuwa maisha yao kwa Mungu ni kama mfinyanzi, kwamba wao ni kazi ya mikono ya Mungu, wapo tayari kumruhusu Mungu afanye mabadiliko ndani mwao. Wapendwa, maisha yetu yote yapo mikononi mwa Mungu. Tunaalikwa kila siku kujinyenyekesha kwake na kumruhusu Mungu ayaguse na kuyabadili maisha yetu kwa neema na baraka zake, ili daima tuishi na kutenda kadiri inavyompendeza yeye. Tuwe kama udongo anaotumia mfinyanzi kuunda vyombo mbalimbali apendavyo. Ndivyo Kristu anayezaliwa kwetu atakapotuunda na kutuelekeza kuishi kadiri ya amri za Mwenyezi Mungu vile apendavyo yeye, ili sote tuupate uzima wa milele. Ndugu zangu, tujichunguze ni wapi ambapo tumemkosea Mungu kwa maneno, kwa mawazo na kwa matendo yetu, na tuwe tayari kuanza tena maisha mapya, maisha ndani ya Kristu atakayezaliwa kwetu. Somo la Injili ni Injili ya Marko sura ya 13 aya 33 hadi 37. Somo la Injili kutoka kwa mwinjili Marko. Yesu anatutahadharisha kuwa hatujui siku wala saa ya kifo chetu, ambayo ndiyo siku ya hukumu yetu ya mwisho, kwamba itakuwa ni jioni au ni asubuhi au ni usiku wa manane au ni mchana au awikapo jogoo. Hivyo tukialikwa bado kukesha daima, ili asije akawasili ghafla na akatukuta tumelala kiroho. Huu ni ukweli na uhalisia wa maisha ya mwanadamu kuwa hakuna anayejua siku wala saa ya kufa kwake. Katika hasa nyakati zetu hizi ambazo kuna magonjwa ya kila aina, kuna hatari za ajali, hatari za vita na mambo mengi yanayokatisha uhai, ni vyema tukajiweka sawa muda wote ili tuwe na mwisho mwema hapa duniani na mwanzo wa maisha mapya, maisha ya utukufu mbinguni. Katika somo hili la Injili ya Dominika ya leo tuna mafundisho matatu ya kujifunza. Kwanza, Kristo anatualika kuwa macho, kukesha na kuomba siku zote. Kristo anasisitiza wafuasi wake kuwa macho, kukesha na kuomba, kwa sababu hawajui siku wala saa atakapokuja Bwana. Kristo anaonyesha unyenyekevu mkubwa alionao kwa Mungu, kwamba hata yeye haijui hiyo siku wala saa mambo hayo yatakapokuwapo. Kristo ni Mungu na alishajitoa kwa unyenyekevu mkubwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Anasisitiza kuwa saa hiyo ni Baba mwenyewe ndiye anayejua, akionyesha unyenyekevu wake katika kutimiza mapenzi ya Baba yake. Ndugu zangu, Yesu anawasisitiza mitume wake kukesha katika kusali na kuomba, yeye mwenyewe akionyesha mfano wa kusali daima na kuwa na muunganiko na Mungu ili wasiingie majaribuni, na siku hiyo ya Bwana ikawajia ghafla kama mwivi. Sisi nasi hatuna budi kukesha na katika kusali na kujiweka tayari. Maisha yetu ya hapa duniani ni mafupi sana na hatujui tutakufa lini. Kwa kufahamu hilo, tunaalikwa kujiweka tayari kiroho kwa kupokea sakramenti za kanisa, kwa kusoma neno la Mungu, kwa kufanya matendo ya huruma kwa maskini na wasiojiweza na wote wanaohitaji msaada wetu. Huko ndiko kuweka uwekezaji sahihi ili siku hiyo ya Bwana itukute katika hali ya neema. Jambo la pili, tunaalikwa kutekeleza vyema majukumu yetu ambayo tumekabidhiwa na Mungu katika maisha yetu ya hapa duniani. Kristo baada ya kupaa kwake kwenda kwa Baba, aliwaachia mitume wake kazi ya kuendeleza. Ni utume wa kuendeleza kufanya kwa niaba yake. Utume huo ndio utume wa kanisa na ndio utume aliokabidhiwa kila mbatizwa kuufanya, kila mmoja kwa nafasi na wito wake. Kristo amepaa kwenda kwa Baba akituachia sisi sote haya majukumu na utume wa kuutekeleza kwa uaminifu. Wapendwa, Kristo atakuja muda na saa tusiyoijua, akitaka hesabu ya yale yote aliyotukabidhi, utume wetu wa upendo kwa Mungu na kwa wenzetu, na kila mmoja atahukumiwa kwa namna alivyokuwa mwaminifu katika kutekeleza majukumu yake. Katika kipindi hiki cha Majilio, tumuombe Mungu atupe nguvu ya kutekeleza vyema majukumu yetu ambayo ndiyo njia yetu ya kuupata uzima wa milele. Tumwombe Roho Mtakatifu atuimarishe katika kuhudumia kwa upendo na kutekeleza majukumu yetu kwa uaminifu mkubwa. Jambo la tatu, Majilio ni kipindi cha kuachana na matendo ya giza na kuishi kama watoto wa nuru. Wakristo tangu zamani za kale walipenda kufanya matukio yao makubwa nyakati za usiku. Tunaona pia liturujia za matukio makubwa kama vile ubatizo zilifanyika katika usiku wa Noeli. Lakini kwa nini usiku? Usiku kwa Wakristo ulimaanisha utawala wa giza, utawala wa muovu shetani, utawala wa chuki, rushwa, ukatili na dhambi. Kwa hiyo matukio haya makubwa ya kiliturujia yalimaanisha kuwa wakati ulimwengu ukijizamisha katika matendo ya giza, Wakristo walipaswa kufanya matendo ya mwanga, na ndiyo sababu hata leo liturujia hizi zinafanyika wakati wa usiku. Ndugu zangu, sisi kama Wakristo wabatizwa tumeahidi kumkataa shetani na mambo yake yote, yaani kukataa ufalme wa mwovu shetani na kukubali ufalme wa Mungu, ufalme wa mwanga. Ni dhahiri kwamba tunaishi katika ulimwengu uliojaa kila aina ya matendo ya giza. Katika ulimwengu huo sisi tunapaswa daima kuwa macho, kuyakumbatia mara zote matendo ya mwanga, kukubali kubatizwa na kupokea sakramenti nyingine za kanisa. Huu ndio ufalme wa mwana, ufalme wa Kristu aliyetwaa mwili akakubali kukaa nasi, ambao mwanzo tulikuwa gizani, yaani katika giza la dhambi na mauti. Katika somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza sura ya kwanza aya 3 hadi ya 9, Mtume Paulo anatukumbusha sote kuwa kwa ubatizo wetu tumepewa kila aina ya neema na baraka kutoka kwa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu tuliyompokea, na hivyo tukafanywa upya wana wa Mungu na wa kanisa. Kwa namna ya pekee bado tunaendelea kupewa nafasi hizi na Mama Kanisa ili tuendelee kujikumbusha tena na tena wajibu wetu wa kujirekebisha na kujiandaa kila mara tukiwa tayari, ili Kristu Bwana wetu atakapofunuliwa kwetu siku ya mwisho tusilaumiwa kwa kutokutumia vyema nafasi tulizopewa, bali tupate neema ya kuingia katika uzima wa milele. Katika Dominika ya leo Tuombe neema ya kujiandaa vyema katika kumpokea Kristo atakayezaliwa kwetu, na tumruhusu atawale maisha yetu yote. Tumwombe Mungu atukumbushe daima ufupi wa maisha yetu ya hapa duniani, ili tuwe daima macho katika kusali na kutenda mema, ili atakapokuja tena katika siku na saa tusiyoijua, atukute tupo tayari kumlaki na kuingia mbinguni. Ninawatakia nyote mwanzo mwema wa mwaka mpya wa kanisa, lakini kwa namna ya pekee mwanzo wa kipindi cha Majilio, kipindi cha majiundo tunaposubiria kuzaliwa kwetu Mkombozi Bwana wetu Yesu Kristu, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tushirikishane tone la upendo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Ninawatakia nyote Dominika njema.
Na neno la Mungu twende kuhubiri, tushirikishane tone la upendo. Mahangaiko ya watu tujifunze, tushirikishane tone la upendo. Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la